Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu waandishi wa habari, kwanza habari za asubuhi, lakini pili, sisi hapa BAKWATA mkoa wa Mwanza tuna kauli mbiu takriban tatu tunazozitumia kwenye mchakato huu. Moja ni ile ya kitaifa, BAKWATA mpya, jitambue, badilika, acha mazoea. Lakini ya pili ni ile ya kimkoa, BAKWATA mpya Mwanza, mpango mzima kwa maendeleo yetu. Na ya tatu ya hamasa katika kuliendea jambo letu hili ni ile tunayosema BAKWATA Mwanza jenga hospitali. Kwa naomba niiseme hiyo ili sote kwa pamoja tuseme hilo neno, BAKWATA Mwanza jenga hospitali. BAKWATA Mwanza jenga hospitali. Ndugu zangu waandishi wa habari, naomba niende moja kwa moja kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pili kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Natambua uwepo wa viongozi wakuu katika meza kuu, lakini natambua uwepo wa mashehe zetu wa kata mbalimbali na maimamu wa misikiti mlioko hapa na viongozi wa taasisi mbalimbali kama kina Sheikh Baruti, Sheikh Abu Jada na wengine. Mwenyezi Mungu awabarikie mlioitikia wito wa kuja kushiriki jambo hili. Lakini natambua pia, kwa sababu taarifa yetu tumeitoa mkoa mzima na nchi ya Tanzania kwa ujumla, natambua wale wote ambao kwenye runinga zao muda huu wanafuatilia wasilisho hili muhimu kwa maslahi ya taifa letu, ya dini yetu na umoja wetu kama Watanzania. Na hapa nielekee moja kwa moja kwenye jambo lililotukusanya. Jambo lililotukusanya leo ni kuendelea na mfumo wetu. Sisi tumejiwekea mfumo kwamba tutaendelea kuwapasha habari wa Tanzania, wana Mwanza na walioko nje ya Mwanza, Tanzania na nje ya Tanzania, hatua kwa hatua tunayokwenda nayo katika swala zima la ujenzi wa vituo vya afya. Kwanza nilitaka ifahamike swala hili la ujenzi wa vituo vya afya ni jambo ambalo limo ndani ya dini yetu, limehimizwa na mtume wetu, limehimizwa na Qur'ani. Katika maeneo mengi ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu ameelezea umuhimu wa tiba, umuhimu wa kupona na kadhalika. Mfano, ukienda katika surati Tauba aya ya 14, Mungu amesema wayashfi sudura qaumin mu'minin. Lakini ukienda katika surati Shuara aya ya 80, Mungu anasema wa idha maridtu fahuwa yashfin. Ukienda katika sura mbalimbali ndani ya Qur'ani, Mungu ameelezea habari ya uponyaji na habari ya tiba na kadhalika. Lakini mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesisitiza akasema, tadawau ibadallah, jitibuni enyi waja wa Mwenyezi Mungu, fa inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu lam yadha da, hakuweka ugonjwa illa wadaa lahu dawa, isipokuwa kauwekea dawa. Sasa ikiwa kauwekewa dawa, lazima pia wawepo wale wenye kuzifahamu zile dawa, lazima wawepo wale wenye kuhudumia hao wanaougua na kutaka kupona. Kwa BAKWATA kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, alipoingia Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Al-Allama An-Nihiriri, Mufti Daulati Tanzania Asamaha Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mujaddidul Asri, yeye akaona ni lazima sasa ayatazame yale ambayo kwa upande wa Waislamu yamekuwa kidogo hafifu, yapo lakini hayafanyiki sana. Kwa hiyo akatoa maelekezo tujikite kutazama masala kama hayo. Na mimi nitumie nafasi hii, mimi na wenzangu Mzee Moshi ametoka hapa na viongozi wengine, tukaona tulipoteuliwa sisi hapa mwaka 2018, 2019 tukaona tuanze mchakato wa kutazama kama alivyoelekeza Mufti. Ni mambo yetu sisi tunapwaya.
Mambo yetu ambayo labda yepi tuko vizuri zaidi na yepi ambayo kidogo tumepoya poya hivi. Kwa hiyo tukaona kwa mkoa wetu ni vizuri kuwaita Waislamu, na hii ilikuwa 2019. Tukawaita Waislamu kutafakari jambo hili, na kwa pamoja Waislamu wenyewe wakaona kwamba eneo ambalo tunatakiwa kulitazama kwa nguvu ni eneo la afya, eneo la afya kwa maana mbalimbali. Kwa maamuzi ya kuja na ujenzi wa vituo vya afya ni maamuzi ya Waislamu wa mkoa wa Mwanza. Tukakutana vikao pale Thakafa, lakini nakumbuka niliunda kamati ya maendeleo ya mkoa ambayo iliongozwa na ndugu yetu Bwana Seif bin Hussein, akawemo Bwana Ahmed Isaac, akawepo Dr. Haruna Dika, akawepo Bwana Hassan Sizia, akawepo Ibrahim Kikwiye, akawepo Salim Lisindilo, akawepo Engineer Hassan. Hawa tuliwakusanya kwa lengo la kwamba wale ni wataalamu, basi watusaidie katika kuliendea jambo hili la kutengeneza mpango kazi. Maana lazima tuwe na mahala pa kuanzia. Na tukakutana Waislamu mkoa mzima, tukajadili ni vipaumbele gani ambavyo tuviweke mbele. Watu wakakubali, wakasema sasa twendeni kwenye vituo vya afya liwe la kwanza hili. Na tumekwenda chini ya carpet. 2019 tumeanza mchakato ule, 2020 tuko chini. Lakini tukaona sasa ni vizuri tukaanza kujipanua. Na kujipanua tunafanyaje? Vituo vya afya tunavianzishaje? Vituo vya afya vinahitaji fedha. Kuna ujenzi, ziko awamu zile, kuna ujenzi, baada ya ujenzi kuna vifaa tiba na kadhalika, kuna wataalamu. Kwa tukaona ni vizuri basi tutafute nguvu. Basi katika kutafuta nguvu tuliwatazama ndugu zetu wa Shinyanga. Ndugu zetu wa Shinyanga, pale Shinyanga kuna kata moja inaitwa Mufti Simba. Inaitwa Mufti Simba, ni kata imefanya maendeleo makubwa kupitia rasilimali watu. Tukaona twende pale na sisi tukajifunze. Hatukuona kwamba sisi ni mkoa, tukienda pale kwenye kata itakuwa aibu. Hapana, sisi Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kutafuta ilmu mahala popote. Kwa tuliamua kwenda Shinyanga tukajifunza namna wenzetu wanavyotumia rasilimali watu. Na hatimaye tukarudi Mwanza. Nakumbuka ilikuwa ni tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2021. Tukakaa mwaka mzima, mwezi mzima tunatafakari, kwa sababu ile ni kata na ili jambo sisi tunataka liwe kimkoa. Tukalitengeneza, lakini tarehe 28 ya mwezi wa tatu tukaanza mchakato wa mpango wa maendeleo. Ndugu waandishi wa habari, tunayasema haya kwa maana watu wafahamu pia kule tulikotoka, na tumeamua kuwatumia nyie leo. Hizi ni katika awamu tutawatumia sana kuendelea kupaza sauti zetu na kuliendea jambo hili. Kwa ufupi na kwa haraka niseme, tulipopata mafunzo yale tarehe 28 mwezi wa tatu, tukaja hapa tukakubaliana tuanze kidogo kidogo kwa viongozi wenyewe kuchanga 500 500 kila wiki, lakini na Waislamu mmoja mmoja wajisajili kuchangia haya maendeleo. Nakumbuka ilikuwa tarehe 30 ya mwezi wa 10 tukafanya azimio hapa mwaka 2021 kwamba sasa twendeni tukajenge vituo vya afya. Tunavipata wapi? Tukaamua twende mawilayani, kila wilaya ipendekeze eneo, kwa sababu maeneo tunayo kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Lakini pili, baada ya kutengeneza eneo, kila wilaya iunde kamati, na kamati zetu, kwa sababu tunajenga vituo vya afya vitakavyosimamiwa na BAKWATA. BAKWATA ndiyo umbrella ya Waislamu nchini. Kwa BAKWATA ndiyo mama. Sasa itapokuwa inasimamiwa na BAKWATA, tusiwatenge watu wa madhehebu zingine, tusiwatenge watu wa taasisi zingine, kwa sababu zote hizi ziko chini yetu. Tukawaambia hili jambo linasimamiwa na BAKWATA, lakini mali ya Waislamu. Kwa hiyo hata kwenye kamati zetu za kutengeneza zile kamati za ujenzi tulisema wawepo pia hata ambao sio viongozi wa BAKWATA. Tukawaweka pale. BAKWATA tuna jumuiya zetu za JUWAKITA, na ninashukuru hapa tunaye Mama Husna alikuwa anatoa taarifa ya utangulizi ya kumtaja Mama Husna Daudi ambaye yumo ndani ya JUWAKITA kule, anawashauri kina Mama Amina Masenza. Mwenyezi Mungu naye ambarikie kwa kuwepo leo hapa. Asante sana mama. Sasa tumetafakari kwamba lazima tuwahusishe watu wote. BAKWATA ni chombo cha watu wote, na kimkoa hapa tusiwe na mambo ya kutazama huyu taasisi hii, huyu madhehebu haya. Lakini tukaenda mbali zaidi kwamba lazima tuwahusishe hata wasiokuwa Waislamu, kwa sababu jambo tunaloliendea ni jambo la kijamii. Ile jambo la afya linahitaji mambo yote. Kwa hiyo kwa kifupi tukaweza kuanza tarehe 10 tukatangaza kwamba tunaanza na ujenzi wa vituo vya afya. Ilikuwa mwezi wa 11 2021. Tarehe 30 mwezi wa 10 2021 tukasema tunaanza na ujenzi wa vituo vya afya, na kule wilayani wachague viwanja, waunde kamati, hata watu ambao sio viongozi wa BAKWATA, mtu mwadilifu mwaminifu aweme, kwa sababu hili jambo ni la Waislamu wote. Lakini pia tukarudi hapa na tarehe 14 ya mwezi wa 11 tukaitangaza rasmi kwamba ndio siku tutaanza, na jaramba hilo lilianzia katika wilaya ya Ilemela. Sheikh Abdul Warith, hongera sana.
Na kazi pale inakwenda vizuri. Wakati huo huo tukasema sasa tutakuwa tunazindua mwezi kwa mwezi. Tukaenda Misungwi, mfano wilaya ya Ilemela kwa sasa tunamshukuru Mungu tuko kwenye dirisha, na hata hatua ya jana tarehe 21 ya mwezi huu tulionao, mwezi wa 5, tumefunga lenta ya pili kwenye madirisha. Wakati tunawaomba watu watusaidie, bado sisi tumeona ni vizuri pia kuihusisha jamii, lakini na sisi tuendelee na kazi. Kwa hiyo kule Sengerema tuna eneo ambalo tumeshalianza, tulikuwa na jengo letu la shule, tumeamua tubadilishe matumizi na sasa hivi tuko kwenye hatua za kukata partition kwa sadaka zetu hizi ndogo ndogo tunazokwenda nazo. Lakini kule Nyamagana alhamdulillah, kwa sababu ya ufinyu wa eneo na ardhi kuwa ndogo, pale Nyamagana tutajenga hospitali ya ghorofa 3. Kama sikukosea, ghorofa 3, mchoro tayari, tunamalizia taratibu zingine, na tayari kuna wadau wameshatupa pale karibu mifuko 500 ya cement. Kwa hiyo tunakwenda hivyo. Magu kadhalika, Ukerewe pale kata ya Nansio tunakwenda kujenga kule Magu, tunamalizia shughuli ya kiwanja, lakini Kwimba na kadhalika. Kwa hiyo kwa kifupi, tarehe 14 tulipoanza tukaona sasa tuendelee kwa hizi pesa zetu na sadaka zetu za misikitini, wapenzi wetu, wadau mbalimbali. Lakini hatimaye tarehe 23 mwezi wa 4 tulimuomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Engineer Robert Gabriel, tukamwambia tunakuomba uje utuzindulie kupaza sauti, kwa sababu jambo hili tunataka tuwashirikishe watu wengi. Tumepanga sisi kufanya harambee kubwa tarehe 30 ya mwezi wa 7 mwaka 2022. Kwa hiyo mkuu wa mkoa akaja, tunamshukuru Mungu amlipe kheri, amjalie afya njema na kazi zake ziende vizuri. Akakubali kuja tarehe 23 ya mwezi wa 4, tukapaza sauti kwa kushirikiana naye, tukasema sasa tunakwenda kujenga hospitali kwa kuishirikisha jamii pana sasa. Na katika sura hiyo tumekwenda vizuri sana na Tabora, lakini twende Mara, Simiyu. Achilia mbali mpango tulionao sasa wa kwenda kulifanikisha jambo hili, kwa sababu ni jambo la wote na hatutaki ile harambee. Tumejiwekea utaratibu, harambee isiwe ya siku ya harambee, yani tarehe 30 ndio watu waje kuchangia, kwa sababu kuna harambee ile kwamba tarehe ile ya harambee ndio mtu anakuja kupledge pale, mimi nitatoa hichi. Tunasema hapana, isiwe hivyo. Tumeweka utaratibu wa aina yake, itakuwa ni harambee ya aina yake. Tumewataka watu wachangie kabla ya tarehe 30. Kwa hiyo tuna utaratibu. Tunaanzaje? Tuanze sisi wenyewe kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania kupitia network yetu ya ndani ya mkoa. Kwa tarehe 29 ya mwezi huu wa 5, kata zote ndani ya mkoa wa Mwanza zimeelekezwa kufanya harambee za kata. Kwa nitumie nafasi hii kuwaomba Waislamu na wasio Waislamu kwenye kata zote katika mkoa wetu wa Mwanza kujitokeza hiyo tarehe 29 kufanya harambee ya kimkakati kuhakikisha wanakusanya fedha kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya. Lengo letu yule mgeni rasmi atapokuja kutufanyia na kutumalizia isiwe tabu kwake, akute kila kitu kiko tayari. Lakini tarehe 25 ya mwezi wa 6 tukiwa hai na salama, tumeelekeza wilaya zote 7 za mkoa wa Mwanza kufanya harambee. Na tarehe 30 itakuwa ndiyo harambee ya kimkoa ambayo itakuwa tarehe 30 ya mwezi wa 7. Sasa kwenye kwenda kulifanikisha hili tumeamua sasa kuweka namna bora ya uchangiaji. Kwanza tunakaribisha michango iwe nondo, mahala popote mtu alipo anaweza kutuletea, iwe kokoto na mahala popote anaweza kutuletea, na maeneo ya kuhifadhi vitu hivyo yapo. Lakini mchanga, tofali, lakini ukitupa tofali utuletee inchi 6. Kwa hiyo nondo, kokoto, mchanga, tofali na kadhalika. Lakini pia tukaona twende benki ya CRDB, pale kuna kitengo cha Albaraka account. Tumechukua akaunti hiyo ambayo haina riba, na ukiweka fedha zako hazitumiki kwa njia ya riba. Akaunti hiyo ni 01 50 65 81 88 600. Na ukiweka fedha zako pale jina litatoka BAKWATA Harambee. Lakini tukaona twende Vodacom ambayo tumetumia kuchukua lipa pesa ya Vodacom, namba yake ni 54 30 73 2. Ukiweka fedha yako pale inatoa BAKWATA Mwanza jenga hospitali. Lakini tukaenda Tigo, tumechukua namba pale 95 17 93 2. Na yenyewe ukiweka shilingi 10 yako, ukiweka 100 yako pale inatoa jina BAKWATA Mwanza jenga hospitali. Haya ni mambo ambayo tumeamua kuyafanya, lakini kwa kuwashirikisha watu wote. Lakini kubwa zaidi, lengo letu sisi ni kuendelea kuiunga mkono serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Serikali inafanya kazi kubwa sana, lakini Watanzania hawa wengi, Hivi mwezi wa 8 insha Allah tukiwa hai na salama tunakwenda kwenye sensa, na nitumie nafasi hii kuwaomba Watanzania tumuunge mkono Mama Samia Suluhu Hassan, kwamba tulimuunga mkono Mzee Nyerere kwenye sensa, tukamuunga mkono Mzee Mwinyi, tukamuunga mkono Mzee Mkapa, tukamuunga mkono Jakaya Mrisho Kikwete, tukamuunga mkono Mzee Magufuli. Sasa tumuunge mkono Mama Samia, na sisi mwezi wa 8 tujitokeze kuhesabiwa ili serikali yetu ipate nguvu ya kufanya mambo yake. Sasa katika sura hiyo tunaiunga mkono serikali kuanzisha mambo haya ya vituo vya afya, kama ambavyo taasisi zingine za dini, taasisi za kijamii zinaiunga mkono serikali. Lakini la pili ni sisi kama Waislamu na sisi kuwemo katika mzunguko huu na kufuta yale maneno maneno kwamba labda kujiona sisi wenyewe Waislamu hatuwezi, tunaweza kwa umoja wetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yajtami'u ummati ala dhalal, lakini katika hadithi nyingine anasema aljamaatu rahma wal firqatu adhab. Kwa hiyo tukisimama pamoja kama Waislamu tunaweza. Lakini pia ukiondoa Waislamu, sisi kama Watanzania, kama nilivyosema awali, hii huduma ni ya kijamii. Kwa hiyo hata katika mzunguko wetu wa kualika na kuomba misaada, tumewaomba hata ndugu zetu wasiokuwa Waislamu, na tunaendelea kuwaomba watuunge mkono na sisi kutoka hapa kwenda pale. Awamu zetu hizi za ujenzi wa vituo, awamu zetu sisi hizi za kupata vifaa, awamu zetu sisi za kuwa na wataalamu, tunaomba ndugu zetu wasiokuwa Waislamu watuunge mkono, Waislamu watuunge mkono, hakuna mtu asiokuwa na dini, kila mtu kwa ile kama anaamini mti ndio dini yake, kama anaamini hichi ndio dini yake, lakini tunataka Watanzania wote watuunge mkono. Na nitumie nafasi hii kusema hata ukiwa nje ya nchi ya Tanzania, tumia nafasi hii kutuunga mkono, kwa sababu tumeamua, na ndio maana tukasema kazi tulionayo BAKWATA Mwanza ni kujenga hospitali, lakini kuyafasiri maneno ya Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania kwa vitendo. Maneno ya Mheshimiwa Mufti anaelekeza kujitambua, anaelekeza kubadilika. Na hapa niseme tu kwamba yako maneno kwamba unajua wakati mwingine BAKWATA huko nyuma haikufanya vizuri. Niwaombe tu jamani, tusiishi katika historia. Inawezekana hawakufanya vizuri, lakini walifanya vizuri, wana makubwa mengi wameyafanya viongozi wetu waliopita. Na sasa sisi tunakuja kuunga mkono na kuendeleza pale walipoishia wazee wetu. Mungu awabarikie waliofariki, awarehemu, walio hai Mungu awape afya. Lakini hatuwezi kuishi katika historia kwa sababu jana palitokea wizi au hapakufanyika vizuri na leo tuendelee hivyo hivyo. Sisi tulioko sasa tubadilike kama alivyoelekeza Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania. Lakini kumuunga mkono rais wetu ambaye sasa unaona kazi anayoifanya katika elimu, kazi anayoifanya katika afya, na katika afya anafanya makubwa kabisa. Haya tunatakiwa kuyasimamia na kuyaunga mkono. Na nitumie nafasi hii kushukuru wabunge wa mkoa wa Mwanza. Tumejaribu kuzungumza nao, wametuunga mkono, watu mbalimbali wahisani, marafiki zetu, ndugu zetu. Na nitumie nafasi hii kuendelea kuwaalika wengine ambao watakaofuatilia jambo hili, watakaoangalia jambo hili, watakaoona hata halafu baadaye kwamba kuna jambo linaendelea Mwanza, watuunge mkono kwa umoja wao. Lakini nimalizie kwa kusema, wana Mwanza, uwe Muislamu uwe Mkristo, tumetangaza hiyo ni neema kwako, ni faida kwako. Ingia kwenye historia ya kuifanya BAKWATA sasa kutoka kwenye kusimamia mambo ya kiibada, na sasa BAKWATA inakwenda kusimamia mambo ya kimaendeleo. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie haya yote tunayokwenda nayo. BAKWATA Mwanza, BAKWATA Mwanza. Niko tayari kwa maswali au kile kitachoendelea. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Shekhe wa Mkoa Alhaji Sheikh Hassan bin Musa Kabeke, shekhe letu la mkoa wa Mwanza, kwa kazi kubwa aliyoifanya. Nafikiri tuliokuwa tuko live tumemuelewa, na sasa hivi tunakwenda mwisho mwisho, tumebakiwa na dakika chache. Kwa vile tunao wakuu wa taasisi mbalimbali za dini ya Kiislamu na wale ambao dini ambazo si za Kiislamu wametufikia hapa. Kwanza moja kwa moja tumkaribishe kwa dakika mbili, dakika mbili ambazo zitakwenda katika taasisi ya Istiqama. Kwa hiyo Imamu wa Ibadhi Sheikh Baruti, karibu tafadhali, dakika mbili. Mmejipangaje kuungana na Waislamu mkoa wa Mwanza?
Salam. Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa Sheikh Hassan Kabeke na viongozi wangu na Waislamu kwa ujumla na wasiokuwa Waislamu, waandishi wa habari, itifaki imezingatiwa. Awali ya yote namshukuru Allah mtukufu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi kama taasisi ya Istiqama mkoa wa Mwanza Iliyo chini ya mzee wetu mwenyekiti Nasr bin Ali Al-Far'i na kamati yake nzima kwa ujumla, wao na sote kwa ujumla tumelipokea jambo hili kwamba ni jambo letu. Jambo hili ni jambo letu na tuko tayari kushirikiana na taasisi yetu ambayo inaongozwa na Sheikh Hassan Kabeke na katika mkoa wa Mwanza na kwa Tanzania Sheikh wetu mufti wetu Abubakar Zuberi. Sisi kama taasisi ya Istiqama tuko chini yao na tuko pamoja nao na tunashirikiana vizuri. Napenda kuchukua sasa tukawa ni wenye kushikamana na kuwa kitu kimoja, kwa sababu ndiyo amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi pale aliposema wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, shikamaneni katika kamba moja wala msifarikiane. Kwa hiyo tufike katika hayo tunayokusudia, lazima tuwe kitu kimoja, na sisi kama taasisi tuko pamoja. Inshallah tunamwomba Allah tukufu atuweze kulifanikisha hili, atujalie kila la kheri, tuweze kuenda vizuri katika mambo haya tunayotarajia inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo alikuwa ni imamu wa Masjidi Ibadhi na taasisi yao ya Istiqama iko Tanzania mzima na makao makuu yao Dar es Salaam, na ujumbe huu wataupata na watashirikiana na sisi. Tunakwenda taasisi ya Abu Jadawi Dua Islamic Center iliyoko makao makuu yake hapa Mwanza. Inshallah na iwe karibu Shekhe Adam bin Ramadhani Ndaki.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Mheshimiwa Sheikh wa mkoa, kadhalika mwenyekiti wa mkoa BAKWATA Mwanza, waandishi wa habari na viongozi wote ambao mmehudhuria, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwanza nikiwa kama mkurugenzi wa taasisi ya Abu Jadawi Islamic Dua Center inayojihusisha na masala ya tiba asilia, tiba za kisunna na visomo vya ruqya. Nimeipokeaje kadhia hii? Nimeipokea kwa mikono miwili, na hasa ukizingatia suala linalohusu afya lina umuhimu mkubwa katika jamii, na ndiyo maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ni'matani maghbunu fihima kathiru minan nas, neema mbili wamenyimwa watu wengi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozitaja neema hizi mbili, neema ya kwanza akasema asiha, ni afya, kisha akataja alfaragha, fursa. Na watu wa balagha wanatuambia ukiona jambo limetangulia kutajwa basi lina umuhimu mkubwa sana katika jamii. Kwa hiyo nimelipokea, na nimelipokea vipi? Mimi katika kituo changu huwa ninakusanya kila siku ya Jumapili takriban watu 1000. Naahidi nitaandaa kongamano kubwa la dua kwa ajili ya kufanya harambee na hasa kuiunga juhudi kubwa inayofanywa na Sheikh wa mkoa, lakini BAKWATA taifa kwa ujumla. Na kwa uzoefu, experience inaniambia nikiita watu 1000 sikosi milioni 10. Hii ni kwa uchache hii. Na tutaandaa dawa maalum ambayo itauzwa kwa ajili ya kuchangia vituo vya afya. Na hii nafanya kwa sababu tu jambo hili ni sadaka tunjaria, ni sadaka yenye kuendelea. Baada ya kuwa sisi tunaondoka katika mgongo huu wa dunia, sisi tutaendelea kupata mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyoelekeza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nitakaa pamoja na kamati yangu tutaratibu harambee hiyo itafanyika lini. Almuhimu tuunge mkono juhudi hii. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hiyo ilikuwa ni taasisi ya Abu Jadawi Dua Islamic Center.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.